Kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, ambapo wakati huo basi unakuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kutupiga jek. Yani unajua wakati ambapo unatupiga jeka, ndio hivyo tunavyozungumza, unatupiga jeka na inapendeza sana wakati ambapo unajitolea kutupiga jeka, eh? Inapendeza sana wakati ambapo unajitolea kutupiga jeka. Haya, hatutachoka kukueleza hivyo kwa sababu tunajua una uwezo ya vitu ambavyo tunavitafuta wewe uko navyo, hata vingine labda hata utumii ya yaani unaweza kuwa uko na transmitter mahali utumii, uko na MyFM mahali haututumii. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa na hautumii, ndio maana tunakutafuta ya, ndio maana tunakutafuta ya, ndio maana tunakutafuta ili uweze kuwa wa baraka kwetu ya, uweze kukua mtu ambaye una kutupiga jek ya. Tunasema hivyo kwa sababu tunajua ya ile vitu ambavyo tunavitafuta wewe uko navyo ya. Mungu anatumia watu ya, Mungu anatumia watu ya. Wewe imagine yule mtoto ambaye alikuwa ni yule mfanyakazi jakazi ama house girl ambaye alikuwa namna hiyo Naaman, na alikuwa Mungu amekosa kwamba aende kuwa mtumwa, alikuwa sio hiyo nchi, anaenda kuwa ni mtumwa kule, na baadaye anakosa huyo ndiye anamueleza Naaman, unajua namna gani ukienda mahali fulani utakutana na mtumishi wa Mungu atakusaidia, atakuwa na suluhisho. Kuna vitu ambavyo he was a slave girl ya, alikuwa ni slave girl tu ya, anafanya kazi kwa nyumba ya Naaman commander ya, na Mungu ndiye anatumia huyo, ndiye anakuwa ndio mtu ambaye anaenda kubadilisha maisha, anafungua Naaman kumweleza kwamba unajua aje, ukienda tu namna hii namna hii namna hii mambo yako yatakuwa na mazuri ya, namna hii namna hii ya, mambo yako yatakuwa ni mazuri ya. Ya, yani mtumishi wa Mungu yuko mahali atakuponya kutokana na ukoma ha? Ambapo ya, ukitazama vizuri na bwana Naaman, ukienda tu namna hii namna hii, Elisha yuko mahali fulani atakuponya kutokana na ukoma. Alikuwa ni Assyrian general ya, na akaweza kusikia sauti ya yule ambaye alikuwa ni house girl ya, alafu baadaye anaenda na anasaidika katika hatua hiyo na mambo yanakuwa yamebadilika. Chukulia mfano mtu ambaye alikuwa ni kama nani huyu Esther. Esther alikuwa ni mtu ambaye namna hiyo a slave girl atushusha, lakini Mordekai anamgroom ya, anamgroom utahitaji watu ya, heshimu watu, utahitaji watu ya. Wengine wanaweza kuwa wamekuja wamevaa katika nguo za matambara, wanakuwa hawaeleweki. Unaweza kuwachukulia wengine ni wadogo kwa umri, wewe unawachukulia tu ni watu ambao ni wadogo kwa umri. Hapana, hapana, hapana. Kuna wengine watakuja wamevaa vibaya, wengine wanakaa namna hiyo, unaona ni kama hakuna kitu, lakini Mungu anatumia watu ya. Wewe imagine commander anaambiwa na house girl, wewe enda tu mahali fulani utasaidika, huko ukoma wako utaisha. Yaani kama angedharau, unadharau wewe house girl, utaniambia nini? Ya, utanishow nini wewe? Utaniambia nini wewe? House, do you know your place is in the kitchen? No, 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 no. Kuna watu wengine watakushauri, ya, usiwe kama watu ambao namna hiyo wakielezwa vitu wanakwambia hapana, hapana, wewe utaniambia nini? Ya, Mungu anatumia watu, ya, Mungu anatumia destiny mingi za watu zinafungwa na watu vile vile. Ya, usipoomba Mungu akupatie destiny enablers, destiny helpers, destiny connectors, burden bearers, destiny za watu nyingi zinafungwa vile vile na watu. Watu wanafunga madestiny za watu kwa sababu wamekaa kwenye ofisi, yeye ndiye anaona kwamba yeye ndio bosi, anajua huyu ndio nda delete, huyu ndio ndaweka. Yaani akikaa hivi anaota tu kufuta na kuandika. Ya, watu Ya wanajipata katika hatua hiyo ya, yani Mungu anatumia human vessel to execute things here on earth. Anatumia human vessels, men design. Yani omba Mungu akupatie discernment ya kuweza kujua kwamba ni wapi ambapo namna hiyo kuna learn to value people, ya waheshimu watu, ya waheshimu watu. Najua natumia hivyo. Mary alibaki ndiye alitumika kama muujiza wa Yesu kuja hapa duniani. Mary, ya Mary, imagine Mary anatumika ya wewe soma maandiko utapata kwenye kitabu kile cha Luka ya Mary, it took Mary to say yes ndio ikue ndio took Judah for his crucifixion. Judah ilitumika kuweza kumpeleka, ilimchukua nini Joseph wa Arimathea kusema tu mtu wa kawaida hivi. Hapana, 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 hapana. Watu wamebeba majibu. Heshimu watu, wanasema kwamba heshimu watu. Huwezi jua baraka zako zinatoka na upande upi. Destiny connector wako ako upande upi. Heshimu watu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini kuna vitu ambavyo hangeweza kufanya. Hata huduma yake iliwahitaji watu, iliwahitaji watu. Wale wamama wanajitolea, huduma ya Yesu ilihitaji watu, na alikuwa ya Mungu hapa chini, ya alikuwa ni Mungu hapa down, hapa grao alikuwa ni Mungu, lakini namna hiyo alijua umuhimu wa watu, ya walijua umuhimu wa watu. Ya unapata kwamba watu wanabaki wana, hey, hapana, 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 we need people. Watu wanahitajika sana. Wewe pote pale ulipo, asubuhi njema kama hii inakufahamisha kwamba inapendeza sana wakati ambapo unajitolea kwa njia moja ama nyingine. Yani ilichukua muda. Yani hata Yusufu, kwa mfano nani huyu? Nitumie mfano upi? Yusufu. Yusufu alikuwa prolonged kukua kwenye gereza kwa sababu kuna mtu alisahau. Ilikuwa tu azungumze tu, lakini akabaki amesahau. Yeah, God uses men. God uses men. Yusufu alikuwa prolonged kukaa kwa prison kwa sababu kuna mtu alibaki amefika na akasahau, lakini kuna Mungu ambaye huwa asahau. This morning tunaingia kwenye sehemu ya nimeanza hivyo kwa sababu chemsha bongo ambayo naenda kukuletea bwana ni chemsha bongo ambayo huwezi kuipenda. Hauwezi ukaipenda by the way. Yeah. Ni chemsha bongo ambayo nimekaa nilikuwa naandika hii chemsha bongo kutokea juma lililopita, nikawa natafakari kuhusu Lumumba na Mobutu. Unafahamu hadithi ya Lumumba na Mobutu? Unafahamu hadithi ya Lumumba na Mobutu? Mobutu Sese Seko. Jizuie na hatari ya rafiki yako kuanzisha urafiki na adui zako. Jizuie na hatari ya rafiki yako kuanzisha urafiki na maadui zako. Juda na maadui wa Yesu, na uliona alichokifanya. Unaona alichokifanya? Kwanza kuhusiana na uhuru wa Kongo, msikilizaji. Hii Kongo ambayo unaona kuna vita mashariki ya kati, sijui M23, sijui F, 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 F what, sijui FZD, F, unaona? Uhuru wa Kongo DRC hii unayojua hii yalifanyika maeneo ya Brussels. Makubaliano ya awali yalifikiwa kuwa 30 Juni mwaka 1960. Mwaka huo wa 60. Patrice Lumumba aliyekuwa mazungumzo hayo alilazimika kuanza safari ya kurudi Kongo ili kuanza maandalizi wakati wa majadiliano mengine yakiendelea. Na ndio wakati wote mimi hupenda kusema usiponipata kwenye kiziba mkonga, utanipata kwenye chemsha bongo. Au kabisa usiponipata kwenye chemsha bongo, jikaze unipate kwenye marriage mathematics. Hapo kama utanielewa kabisa, songa kidogo uingie kwenye bao la asubuhi. Kama pale kabisa utanipata completely, mbona usinipate kwenye chuma unaoa chuma? Lumumba ambaye sasa Patrice kule Kongo anasema Patrice Lumumba alilazimika kuanza safari ya kurudi Kongo ili kuanza maandalizi wakati majadiliano mengine yakiendelea. Aka menu meza ya mazungumzo aka yeah. Kwenye maandiko kuna dada wawili ambao mmoja amekimbia kupika na mwingine ameamua kukaa miguuni pa Yesu. Huh? Sasa yeah? Lakini Mary ana prioritize kukaa miguuni pa Yesu kusikiliza mafundisho. Ameamua kukaa miguuni pa Yesu kusikiliza mafundisho. Lakini utapata sana, yani mahali penye vidodoka Kigiriki kingine vido kwenye yani it's very happy. It's very happy. Hey, January paka January yeye yuko jikoni. Mother focused on practical service while Mary aliprioritize kumsikiliza Yesu. Mother akacomplain kwamba hey, umeniachia kazi sana dada yangu. Lakini Yesu anampongeza, huyu ndiye amechagua kilicho bora. Sasa Patrice Lumumba anatoka kiti cha mazungumzo, anaenda hadi kuandaa maandalizi wakati majadiliano mengine yakiendelea. Anatoka baada ya makubaliano ya kisiasa yalifuata makubaliano ya kiuchumi kuhusiana na rasilimali za Kongo. Hizi rasilimali za Kongo unaona zinazungumzwa kila wakati, zinazungumzwa rasilimali mpaka Marekani wameingia kwenye hizi kulete utatuzi wa mashariki ya kule mashariki ya DRC. Ni rasilimali pale bwana, kuna mali pale bwana. Ya? Yaani Wakongo wanahitaji kuwa ni wakimbizi. Wakongo ni matajiri. Ha? Lumumba kuongoza raundi ya pili ya majadiliano. Alimwamini sana. Oh, ukiacha tu ukweli kwamba walipigwa kwenye majadiliano kutokana na uzoefu wa watu waliokuwa upande wao na upande wa Ubelgiji. Hadi wakati huu ni Wakongo 17 tu ndio walikuwa wana shahada, 17 only. Hadi kufikia time wanazungumza. Walipigwa kwenye majadiliano kutokana na uzoefu wa watu waliokuwa upande wao. Yaani 17 people wakati huo ndio walikuwa, hao ndio wako na degrees peke yake Kongo. Kwenye hiyo meza ya mazungumzo. Wakizongea zongea hivi viongozi wa Kongo waliobakia.
Ya rafiki yake Lumumba, the chief wa CIA iliyo Kinshasa, alimuingiza kwenye malipo rasmi. Rafiki yake ndiye alishirikiana na adui zake. Alishirikiana na adui zake. Just imagine somebody who was private secretary wa mtu. Hey! Sio tu aliagiza kukamatwa kwa Lumumba, bali aliagiza auawe kwa kupigwa risasi, mwili kukatwakatwa na msumeno, na siku ya pili aliagiza wafukue mwili na uyeyushwe kwa tindikali ili kupoteza ushahidi. This is a friend to someone. Rafiki yake jamani. Rafiki ya Patrice Lumumba. Ondoke. Ni chemsha bongo. Sipendi kwenda sana. Wacha nimalize hivi. Hii story nilikuwa naiandika na kuisoma na kufanya uchambuzi, ilitoka machozi. Mungu akupe macho kujua pale rafiki yako anapoanza kujenga urafiki na adui zako. Mungu akupe macho. Ukiona dalili usipuuze. Usipuuze. Ukiona dalili usipuuze. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.